Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majidun. Ya ayuha nnasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ndugu zangu Waislamu, waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumza juu ya suala la kupenda, juu ya suala la kupenda. Mambo mengi duniani, au karibuni yote yanatendeka kutokana na mapenzi. Mapenzi. Mtu leo akikataliwa na mkewe basi unasikia kajinyonga. Mwanamume naye akikataliwa na mwanamke naye akikataliwa na mumewe utasikia kanywa sumu. Haya ndio athari ya mapenzi. Watu wanahitilafiana sana kwa sababu ya kupenda mambo fulani kwa fulani. Huyu anakipenda hichi, huyu anakipenda hichi. Kwa hivyo hili jambo Mwenyezi Mungu analijua. Ndio maana akasema in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabiuni, basi nifuateni mimi. Allah anaambiwa awaambie ummati Muhammad, ikiwa hawa ummati Muhammad kweli wanampenda Mwenyezi Mungu, basi wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na anapozungumzwa mapenzi kwa Mwenyezi Mungu, inatakiwa yaani kwako wewe na kwangu mimi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa tuwapende kuliko tunavyowapenda mama zetu, kuliko tunavyowapenda baba zetu, kuliko tunavyowapenda wake zetu, kuliko tunavyowapenda waume zetu, kuliko tunachokipenda chochote katika hii dunia. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu na Mtume yawe makubwa zaidi kuliko chochote, kuliko kupenda chochote chochote katika ulimwengu huu. Hapo ndio inavyotakiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukipenda kiasi hicho, ukampenda Mtume sawa sawa, ukampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio itapatikana sasa ile mezania inasema fattabiuni, ndipo utakapomfuata. Kwa sababu mapenzi ya Mwenyezi Mungu na Mtume yanatakiwa kwa vitendo na yanatakiwa kwa maneno, yasije yakawa kwa maneno tu, vitendo hamna. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, aliwaambia nini? Aliwaambia katika watu wanaopendwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wanaopendwa sana, katika mtu anayependwa sana kuliko nyenyote, Mtume aliwaambia Sayyidina Ali ndio anayependwa na Mwenyezi Mungu kuliko maswahaba wote. Akamwambia tena na Sayyidina Ali anapendwa na Mtume kuliko vitu vyote, anapendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko sahaba mwingine yoyote. Lakini tizama sasa sababu ya Sayyidina Ali kupata mapenzi haya ya kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko yoyote na kupendwa na Mtume Sayyidina Ali kuliko yoyote, lakini kwanza lilitangulia, yeye alimpenda Allah kuliko chochote. Yeye Ali alimpenda Mtume kuliko chochote. Sasa na akafuata. Hebu wewe tizama katika harubu fulani, vita fulani vilitokea. Vita hivi vilikuwa vikali sana. Na masahaba na makafiri hamu yao ilikuwa ni kufanya nini? Hamu yao ilikuwa ni kumuua Mtume. Lakini Sayyidina Ali kwa sababu ya mapenzi ya kumpenda Mtume alipambana mpaka masahaba wengine wakawa hawamuoni Mtume alipo. Lakini Sayyidina Ali radhiallahu anhu yeye alipambana mpaka dakika ya mwisho na Mtume akanusurika.
Kwa hivyo kinatakiwa mapenzi, yanapozungumzwa mapenzi lazima yafikie daraja hii, yaani umpende Mwenyezi Mungu kuliko chochote, kuliko babako, kuliko mamako, na umpende mtume kuliko chochote, kuliko babako, kuliko mamako, kuliko chochote katika hii dunia. Na vile vile uwapende watu wa nyumba ya mtume, wapende watu wa nyumba ya mtume kuliko chochote, kuliko yoyote yule. Hayo ndiyo mapenzi anayotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo mapenzi anayotaka mtume. Na utakapopenda kiasi hichi, sasa utaweza kufata. Leo ndugu zangu Waislamu, kunatokea maajabu, kunatokea maajabu. Tushaambiwa tumpende mtume, tumpende Allah, tumpende mtume kuliko chochote. Leo unaweza kwenda katika msikiti fulani, nenda katika msikiti, na hii ishatokezea. Mwanachuoni mmoja alikwenda katika msikiti fulani, akazungumza matatizo yaliyompata mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanachuoni aliingia msikitini, msikiti umejaa, siku ya Ijumaa, akazungumza matatizo yaliyomkuta mtume sallallahu alaihi wasallam, likiwemo tatizo moja kubwa alipokwenda Taifu. Alipigwa kwa mawe, sio kwa bakora, sio kwa mikono, alipigwa kwa mawe mpaka viatu vyake vikaroa damu. Anazungumza huyu mwanachuoni matatizo yaliyompata nani? Yaliyompata mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini watu wote ndani ya msikiti wote umekaa kimya, unamsikiliza mwanachuoni tu. Lakini alipokuja akasema sasa, mtume alikuwa na rafiki yake Abubakar Siddiq, lakini Abubakar Siddiq walikaa vizuri na mtume, lakini hii leo watu hawampendi Abubakar Siddiq. Wako watu, anasema anabuni yule mtu yule sahaba. Leo katika dunia kuna watu hawampendi Abubakar Siddiq. Watu walianza kulia sasa, wakalia mpaka msikiti mzima unavuma, kwa sababu yule mwanachuoni kasema watu hawampendi Abubakar Siddiq. Mtume kapigwa mawe, mtume karoa damu mpaka viatu vyake vikaroa damu. Kazungumzia pale, hawakushtuka. Lakini waliposikia kwamba kuna watu hawampendi tena, hii ni habari ya kubuni. Hii ni habari ya kubuni. Na kuna watu uchafu huu wanamwagiwa wao kwamba wanamtukana, sijui hawampendi, sijui hivi. Na hii ni program ya Mayahudi, wametengeneza hii kwa sababu iwasaidie wasije wakaja Waislamu wakawa kitu kimoja. Ni mfano wa kwamba wachafue wagawe tu. Alipozungumza habari ya Abubakar Siddiq kwamba kuna watu hawampendi, wanamzungumza vibaya, basi msikiti mzima ulinguruma kwa kulia. Alipotajwa mtume mpaka kapigwa mawe, mpaka viatu vyake vikaroa damu, msikiti haukushtuka, haukushtuka. Na tunaambiwa hapa, in kuntum tuhibuna Allah, ikiwa kweli mnampenda mtume, mnampenda Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema fattabiuni, anamwambia mtume waambie wakufuate wewe. Wakikufuata wewe kwa maneno na vitendo, basi nitawapenda na mimi na nitawaghufuria madhambi yao. Wallahu ghafuru rahim. Sasa ni mambo ya kuchekesha. Matatizo ya mtume watu hawakuwaliza, lakini matatizo ya kutukanwa, na hili sio kweli, sio kweli, sio kweli, sio kweli. Na kama unataka ujue kwamba sio kweli, sasa tutafutie wewe mtu mmoja anayemtukana Abubakar. Haya, umpate huyu kamtukana Abubakar. Ikiwa Mwenyezi Mungu anasema waqtasimu bihablillahi jamia wala tafaraku, mshikamane wala msifarikiane. Lakini wewe kwa sababu huyu unempata mtu ambaye hayupo, bado hatujatokea tangu imeanza kaondoka mtume, maneno haya yanazungumzwa mpaka sasa hivi. Na inafahamika wazi kwamba Abubakar kama kutukanwa, Abubakar katukanwa na wale mahusumu wake katika masahaba wenzake. Aligombana Abubakar na masahaba wenziwe. Kwa hivyo kama katukanwa, katukana na wale, inakuwaje leo jambo kama hili linawaenea watu wote duniani mpaka leo bado linakwenda tu? Hii ni mipango ya Kiyahudi ili tusiungane. Tizama kitu chengine. Huyo huyo Abubakar Siddiq, huyo huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume kapigwa mawe mpaka viatu vyake vikaroa damu, mpaka yeye mwenyewe alikaribia kuzimia. Kakaa kwa ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, akampelekea malaika akamwambia, sema unachotaka tuwafanyie hawa waliokupiga kiasi hichi. Mtume aliwasamehe, aliwaambia hapana bwana, mimi natarajia ndani ya migongo ya watu hawa watatokea watu wazuri, watalijua hili ninalolisema mimi. Tizama, Mtume kapigwa mawe, karoa damu, na katika wakati huo huo sio alingojewa mpaka kapona. Pale pale Anaambiwa tuwafanye nini watu wa Taifu? Asema nimewasamehe. Sasa wewe na mimi unabuniwa na mtu ambaye hayupo, mtu hewa, hata ukiambiwa ni nani hunaye. Haya, tuseme iwe kweli, inakuwaje leo wewe, hata tuseme mfano iwe kweli, vipi leo wewe hautaki kuungana na wenzako kwa sababu tu kuna mmoja katika hao tunaowajua wewe kamtukana Abubakar, hautaki tena kuungana tena na watu hao. Mtume kapigwa mawe kasamehe. Wewe hao waliomtukana Abubakar kama hawapa, manake hatujaoneshwa mpaka sasa hivi, tangu kimesimama mpaka hii leo kinataka kukaribia kiama, hatujaoneshwa mtu huyo. Na kama yupo, haya kweli katokea, je, kosa lake litawaungiza wote? Na hali ya mtume ndio hii, kapigwa mpaka toa mawe, kapigwa mawe mpaka karoa damu, lakini alisamehe, alisema hawa ninawasamehe. Wewe kwa kutukana Abubakari, unafanya kwamba ni hoja, hauko tayari tena kushirikiana na yoyote ambaye alimtukana Abubakari. Hebu pima sasa kipimo chako wewe hichi, halafu pima kipimo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, inakuwaje? Kapigwa mpaka karoa damu, nguo zake zote nyaka nyaka kwa damu, viatu nyaka nyaka kwa damu, lakini kasamehe. Wewe unasema yuko mtu hawa au huyu alimtukana Abubakar. La kwanza unatanganya watu wote, la pili hutaki kusamehe. Na huku Mwenyezi Mungu asema waktasimu bihablillahi jamia, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, wala tafaraku. Kosa hili ambalo wewe la kubuni na Mayahudi, limebudiwa na Mayahudi, umelifanya kwamba ndio iwe sababu hii iktisamu isipatikane. We ni mtu aina gani? Unautia nguvu Uyahudi bwana, unautia nguvu ukafiri kwa hoja ambayo ya kipuuzi. Hebu kama wewe kweli ni mfuasi wa Mtume, tena mwenyewe Mwenyezi Mungu kasema lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasan, ndio kiigizo kizuri. Allah anasema Mtume ndio kiigizo kizuri. Kama kiigizo kizuri, kapigwa mawe mpaka mwili wake wote ukajaa damu, mpaka viatu vikajaa damu, kasamehe ili umma wake usije ukagawika baina ya hawa wengine na watu wa Taifu, wawe pamoja hawa. Wewe hutaki, inakuwaje? Umemwiga nani? Waktasimu bihablillahi jamia. Kwa hivyo kinachotakiwa, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, fatabiuni. Mtume anasema nifuateni. Yaghfir lakum dhunubakum, tena mkinifuata, yani haya ndio myafuate kutoka kwangu, sio mnachukua visababu vya uongo mnavitia mahali, mnavitia chumvi, halafu inakuwa sasa haiwezekani tena watu kukutana, haiwezekani tena Waislamu kukaa pamoja. Hapa hujamuiga mtume we, mtafute mwingine uliomuiga. Mtume katufundisha hivyo, fattabiuni, nifuateni mimi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kunatakiwa mambo yafuatayo. La kwanza ni kumwiga mtume. In kuntum tuhibuna Allah fattabiuni, kumfuata mtume. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ndio kiigizo. Na kwa kufuata, tunaposema mtume afuatwe kwa haya tunayoyazungumza ndio yafuatwe. Sisi tunataka tuwe wamoja, tunataka tuwe wamoja, na wala litakalotokea lolote, hata likatokea kama la kubwa kama lile la Mtume sallallahu alaihi wasallam la kupigwa na watu tena kawapelekea kheri, lakini kawasamehe. Sasa hata na sisi likitokea kama lile, lakini tukiliona hili tukilifuata halitupeleki kwenye umoja, basi vile vile tuliwache tu, turudi kwenye umoja, ndio kitu kinachotakiwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Allah anapotaka kuambia Waislamu kwamba wampende mtume, Allah anachotaka watu wampende, Waislamu wampende Mwenyezi Mungu kuliko chochote, kuliko baba zao, kuliko mama zao, kuliko watoto wao, kuliko chochote katika dunia hii. Allah anataka apendwe yeye kuliko vitu hivyo. Lakini Allah vile vile anachotaka watu wampende nani? Wampende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko baba zao, kuliko mama zao, kuliko vitu vyao, kuliko mali zao, kuliko chochote. Hii in kuntum tuhibbuna Allah fattabiuni. Basi na hilo litadhihirika kwa kumfuata mtume. Kapigwa mawe, lakini alitoa msamaha. Na hii leo akasema mtume alisema kwamba hawa ninatarajia watakuja kuwa na wao wema vile vile, watazaa watoto wema. Leo wewe umeweka beria ya chuma kwa jambo la kitoto, wala halipo.
Hatuwezi sisi kuwakana hawa bwana. Hawa walimtukana mtu nani sasa? Haya, watokee waliomtukana ndio iwe sababu. Mbona waliompiga mtume kwa mawe? Mbona mtume hawakuwafungia mlango? Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa mtume ndio kiigizo. Kwa hivyo tunatakiwa kila Muislamu kiigizo chake kiwe mtume, kisiwe tena asiokote kiigizo cha barabarani. Atizame, kila Muislamu atizame baina yake yeye amemfuata kiasi gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni lazima apendwe mtume, apendwe Mwenyezi Mungu kuliko chochote. Wapendwe watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wapendwe Ahlul Baiti kuliko chochote, kuliko chochote. Sio unasikia Ali kauliwa tena kibla anasali kapigwa, we hata ile nafsi yako kukirika kidogo hamna, unasikiliza kama yale mambo ni ya kukuliwaza. Lakini ukisikia watu wamemsema vibaya Abubakari, jamani Abubakari, jamani nini sasa? Mapenzi yako ndio haya? Na ndio Mtume kasema iwe hivi, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u rabbakum.